Dar es Salaam na kwenda na hakutaka shobo ya waandishi wa habari pale airport pale wamkimbilie si nini, kaona ngoja nitumie, alafu ese
Mpaka pale jijini Casablanca. Mwarabu hana muda, Mwarabu hana muda
amewakomesha kweli. Yaani kaamua kutumia nauli yake, yani kaamua kutumia nauli ya wanasimba, ada za wanasimba zile
ya kutoka Gaborone mpaka pale nchini Gaborone mpaka South Africa.
kutoka hapa Tanzania mpaka South Africa pale, sikatumia nauli ya Watanzania bwana, eh?
Ya, South Africa. Ni kweli katumia na Simba Sports.
Kwa nini yeye kwanza asingerudi hapa Tanzania, alafu ili yeye aweze kufanyaje, aweze kuondokea hapa kwa nauli, eh?
Mwarabu huwa ana muda.
Kwa nauli ya kule ya kwake mwenyewe atoke hapa Tanzania aende huko, lakini akaona ngoja kwanza wanilipie wao, nipande pipa la bure kwenda South Africa pale, mwisho wa siku pale ni jirani pale, pale ni dola kadhaa tu, eh? Kwa hiyo nafikiri tu wakamate hiyo, ikumbuke kwamba mambo kuachiana.
Yaani
Msimu uliopita ilikuwa kwa Young Africans pigo yeah.
ya Sead Ramovic leo Simba Sports kuimba kupokezana.
Yes, leo ni Simba Sports Club. Sasa ni vijiti kuachiana. Leo kama una furaha furaha hivi, yani una kama kijifuraha hivi, watazamaji wanataka kuona tabasamu lako linamaanisha nini.
Furaha nini? Hamna, kawaida.
Je, baada ya kusikia taarifa kwamba Fadlu ameng'oa nanga kwenye kichaka cha mnyama Simba ambacho kinapatikanika pale pande za Kariakoo.
Profesa, mimi kicheko changu kina mengi sana hapo nyuma, mengi na wala hakihusiani na taarifa ambayo ametoa Simba Sports hivi punde ya kwa kukubaliana ama kukubaliana, yes, tuseme kukubaliana vipengele baina yao wao Simba Sports na aliyekuwa kocha wao raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids.
Mm. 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 Babe huyo.
Yes, kocha ambaye yawezekana kuwa kwa kipindi cha miaka 10, 20 ndiye kocha pekee ambaye ameifikisha Simba kwenye kilele cha mafanikio.
Mm. Mm.
Hiyo haipingiki, hakuna ambaye afahamu. Mara mwisho Simba kucheza hatua kubwa ilikuwa ni mwaka 1993 za mashindano ya Afrika, means finali, lakini kocha Fadlu amekuja miaka takriban 20, tuseme inagusa kama miaka 30 na hivi, Simba Sports chini ya kocha Fadlu Davids wanafika hatua ya fainali ya mashindano ya CAF, yaani African Intercontinental Competition.
Mm. Mm. Mm.
So furaha yangu mimi ina mengi sana. Furaha kubwa zaidi ni kuona ile thamani ya vilabu vyetu inazidi kukua, kwa sababu timu ambayo imemchukua ni among of the best club in Africa.
Mm.
Unawazungumzia run up wa kombe la dunia la vilabu mwaka 2013, Raja Athletic Club na matukio.
Mm. Mm.
Fadlu Davids mimi nitamkumbuka kwa kunitengenezea mtu mmoja tu, Yusuf Kagoma. Mimi nitamkumbuka kwa hilo. Wengi watasema Robertinho, mimi kumbukumbu zangu kwake yeye ni kipigo cha goli 5 Benjamin Mkapa.
Robertinho.
Simba anakufa 5 chini ya Robertinho dhidi ya Young Africans.
Mm.
Pale ndo nitamkumbuka Robertinho.
Mm.
Ya, ila kwa yes,
Sasa hizi kwa taarifa tu ambazo zimetufikia hivi punde hapa tukiwa kwenye studio hizi za Wasamalia, ndugu mtazamaji ambao unaendelea kuwa nasi kila update ambayo tunayoipata, hizi taarifa ni sahihi au bado propaganda? Sasa wewe kama mchambuzi, baada ya kufuatilia peji za klabu ya Simba lakini pia na platform za mitandao ya kijamii, unaona ni kweli kang'oa nanga? Maana mimi nisije tu hapa nikawaaminisha watazamaji wangu ambao wanaifuatilia hii Wasamalia TV kila wakati, alafu ikawa tofauti na hapo. Wewe ndo unayejua nini ambacho kinachojiri kwenye klabu ya Simba kwa wakati huu, dakika hizi 5. Hebu tuangalizie hapa kwenye peji ya Simba, wao wanasemaje? Wamekubaliana na bwana mkubwa kuwakimbia na kwenda huko wapi? Umesema Raja.
Raja Athletic Club Casablanca.
Klabu kubwa sana hii, klabu kubwa sana.
Yes.
Hebu tuangalizie hapo, kuna chochote kwenye peji ya Simba?
Yeah. Yes, Simba Sports wametoa hiyo taarifa. Ikumbukwe kuwa aliyekuwa wa kwanza kutoa taarifa ya kuwa baina yao ya hizi pande mbili kuwa ndoa yao imevunjika ni Fadlu Davids, ambapo yeye alitoa lisali moja na nusu nyuma taarifa ya kuaga viongozi, wachezaji pamoja na staffs wote wa Simba Sports pamoja na mashabiki wote wa Simba Sports.
Mm. Mm. Mm.
Aliandika ujumbe wa kuwashukuru kwa yote mazuri ambayo ameyatenda kipindi yeye yupo na ambayo amemtendea, ile platform ambayo amepata, kwa sababu Simba Sports ni platform. So Fadlu alitumia brand ya Simba as a platform kwake kuweza kuwa branded Afrika.
Mm. Mm.
Unazungumzia top coach in Africa ndio huyo. Sasa Simba Sports wao wametoa taarifa yao dakika 12 nyuma ambayo inasema hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC.
Mm.
Uongozi wa klabu unamtakia heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba.
Mm.
Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba 22 Septemba 2025. Hiyo ni taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Simba, ina dakika 13 nyuma.
Mm.
Ni taarifa ambayo naamini wanasimba wengi walikuwa tayari wameshaandaliwa mindset zao.
Unafikiri hapo kama mchambuzi na Puta, nini ambacho kilichosababisha mpaka Fadlu Davids kuweza kujitoa kwenye mchezo wa klabu ya Simba? Namaanisha kwamba kuondoka rasmi. Nini kilichomfanya? Je, ni maslahi ya pesa, mshahara mdogo au?
Taarifa ya Simba inasema kuwa matakwa ya kusitisha mkataba kati yao na kocha Fadlu, aliyetaka huo mkataba usitishwe ni mwalimu mwenyewe Fadlu Davids.
Kwa hiyo Fadlu ndo amehitaji huo mkataba usitishwe, sio wanasimba wamehitaji huo mkataba usitishwe.
Usitishwe, sio Simba Sports, sio Simba. Kama ingelikuwa Simba ndio ambao wanahitaji huo mkataba usitishwe, Simba Sports tunafahamu ni klabu ambayo ina watu weledi sana katika masuala mazima ya kiutendaji.
Mm. Mm.
Kamati yao ya michezo, kamati yao ya mashindano means wao walikuwa wameiandaa timu chini ya kocha Fadlu.
Mm. Mm.
Sasa taarifa ya kuwa kocha Fadlu anaondoka kabla hata hawajagusa ile tuseme, kabla hata hawajaingiza mguu wao hata mmoja katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, na wakiwa tayari wameshacheza mchezo mmoja wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa barani Afrika, unakuja kuona kuwa kocha Fadlu ndiye ambaye ameiacha Solemba Simba, means ameisaliti.
Mm. Mm. Kwamba rasmi Fadlu Davids ameiaga Simba kwa wakati huu rasmi kabisa, na hawanaye tena.
Ni rasmi. Yes, ni rasmi. Yeah.
Unafikiri kwa wanasimba, mashabiki wa Simba, viongozi, wanachama, wadau wa soka, unafikiri hili kwao litakuwa ni pigo kuondoka kwa Fadlu Davids?
Ni rasmi. Yes, directly hili ni pigo kwa sababu ukijaribu kuangalia Fadlu ndiye mbeba ramani wa klabu ya soka ya Simba, means kuwa benchi la ufundi popote pale duniani ndilo ambalo lina organize project nzima ya kuweza kuyaendea hayo mashindano ndani ya msimu husika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ghafla mwalimu Fadlu Davids anatoa taarifa ya kuwa anahitaji notice ya kuweza kuterminate contract yake na waajiri wake.
Mm.
Hiyo inaenda kuwatouch Simba kwa sababu sasa hivi inawapelekea Simba watumie nguvu nyingi sana kuingia sokoni kuweza kumsaka mwalimu mwingine atakaye kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids.
Mm. Na kuna mawili hapo, wanaweza wakabahatisha wakapata mzuri zaidi, watakuja kula goli 10 tena na Young Africans, kwa sababu ukimzungumzia sasa hivi Young Africans, kauli mbiu yao ya msemaji wao, meneja wa habari wa Young Africans ambaye ni Ali Shaban Kamwe, kwamba tunapiga kichwani.
Tunapiga kichwani, wanasema kichwani.
Sasa huo msemo huo wa kupiga nyundo kichwani, tambua mtu akipigwa nyundo kichwani mara nyingi sana kuamka huwa ni kudura za Mwenyezi Mungu. Sasa wasipoangalia Simba msimu huu kwa hii staili ya kuweza kumwachia Fadlu Davids kiurahisi hivi, kwa sababu huenda kuna kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye klabu ya Simba, mchambuzi, sawa, na ndio maana ameweza kung'oa nanga mapema hii kabisa mwanzo, hata hajashiriki mchezo mmoja wa ligi kuu barani Afrika. Sasa kwa hiki ambacho tunachokiona sasa hivi na wewe unasema kwamba hili ni pigo kubwa la wanasimba na unasema kwamba kwa sasa hivi wanaingia sokoni sasa kwenda kuangalia malighafi mpya itakayochukua bendera ya wanasimba. Sasa kwa hiki ambacho tunachokitazamia, kama jinsi tulivyosema kwamba mwisho wa siku wawe makini. Mimi ushauri wangu tu kwamba wawe makini, mwisho wa siku wanaweza wakachukua mtu ambaye kadondoshwa huko, mtu katupiliwa mbali, ikawa zahama hapa, zikapigwa hapa goli 15 hapa au goli 20 hapa, itakuwa changamoto kubwa hii.
Makini. Hapana. Hapana. Unajua
Au mchambuzi unaonaje? Kwa sababu hii kauli mbiu ya kusema tunapiga kichwani, mtu hamki kweli ujue.
yani Profesa, klabu ya soka Simba ni among of the top clubs in Africa. Yani Simba hata nilishawahi kusema kuwa Simba hata akonde vipi hawezi kuwa kama paka. Yaani huyu Simba mnayemzungumzia hapa, tusimzungumzie Simba tu katika hii michezo ya kawaida. Simba amesha set standard yake Afrika. Simba anafahamika kuwa ni miongoni mwa klabu hatari popote patakapokanyaga barani Afrika, Simba ni hatari. Yaani
Nikukatishe hapo hapo, embu tuangalie sasa kwamba kwa nini hizi tabia hizi za makocha wa Simba zinajirudia zaidi ya mara mbili, mtu kuondoka. Yaani mtu kuondoka, sawa, kipindi wana Simba bado wanamhitaji. Hii ni mara ya pili. Unafikiri changamoto ni nini? Changamoto ni uongozi pale, au uongozi umegawanyika kwenye makundi mawili?
Mawili, yes.
Hebu ili sasa tuone, ili hata watazamaji ambao wanatufuatilia kwenye vilabu tofauti tofauti hapa, lakini pia nao wapate kitu kile ambacho kinasababisha kwa nini sasa makocha wanaondoka bila, yani tunawahitaji kwa msimu huu hapa, lakini mtu anajisapia. Unafikiri changamoto ni nini?
Profesa, always makocha wanaajiriwa ili mradi kufukuzwa. Huu msemo alishawahi kusema the special one Jose Mourinho. Lakini pia tusisahau ya kwamba football is a business. Mwalimu pia yeye ana maslahi yake na ana yale mahitaji yake ambayo anayahitaji ili mradi aweze kufanya kazi ile inahusika. Club nao inakuwa na demand yao ya mwalimu ambao wanaomhitaji, as you know. Sasa kwa Simba Sports, hii sio kwa Simba tu. Vilabu vingi barani Afrika wamekutana na hii kadhia. Young Africans tusisahau ya kwamba kuwa mwalimu wao Sead Ramovic ambaye alikuja kuchukua mikoba ya Miguel Angel Gamondi, naye alihudumu ndani ya Young Africans hata miezi miwili haijafika. Ilikuja klabu ambayo ina misuli ambayo inatokea kaskazini mwa bara la Afrika ikamchukua. Vilabu vyetu hivi ambavyo viko kusini mwa jangwa la Sahara ni feeder clubs. Yaani ukiwa na vitu vizuri wao ndo wanakuja pale pale kudistract. Sasa kwa kuondoka mwalimu Fadlu Davids, mimi siamini kwa Simba Sports walikuwa tayari kumwachia Fadlu. Na ndio maana ukisoma ile taarifa yao wanasema ya kwamba kuwa wameterminate contract kwa sababu ama ni kulingana na matakwa ambayo mwalimu alikuwa anahitaji. Yaani it means kuwa mwalimu ndiye ambaye amepeleka ile request ya kuweza kuhitaji kuondoka kunako club. Simba Sports kujaribu kufanya jitihada za kuweza kubaki na mwalimu ikashindikana, hivyo ikabidi tu waweze kuterminate contract kati yao wote. So mi naamini kuwa hilo linaweza likawa pigo kwao, kwa sababu ni katikati ndo kwanza msimu unaanza na walishinda naye pre-season. As you know, kama wakirudi basi program itakuwa mpya, project itakuwa mpya chini ya mwalimu mwingine.
Bwana, hii ni Wasamalia TV na langu jina ni Profesa Mandela. Sikuwa peke yangu, nikiwa na mchambuzi mahiri kabisa wa kimichezo Bwana Naputa. Nafikiri tukutane tena kwenye taarifa zijazo. Taarifa sasa hivi endelea kuichukua kama jinsi ilivyo, na ni sahihi na ina ukweli ndani yake. Mabegi yameshaondolewa mpaka sasa hivi tunazungumza, Juu kwa juu, au sio?